In an anomalous situation which was happened at Ndembezi area in Shinyanga municipality, a female was held inside her house for 1 year with what is said that love affair. The husband also make a borehole in the house for his wife fetching water. This happened in Ndembezi municipality of Shinyanga when health officers investigating in the area and while their action to open the house failed after being locked at outside, but kids who live inside told the officers that there is a person inside the house.
Kwa hiyo tulikuwa tukiingia nyumba hadi nyumba. Tumeingia kwenye nyumba ya huyu bwana anaitwa ni mchungaji, tumepiga hodi hatukupata msaada, lakini bahati nzuri akajitokeza mtoto mdogo akasema bibi yumo ndani. Kwa hiyo tulipojaribu kupiga hodi, yule mama mwenye nyumba akadai kwamba yeye amefungiwa nje hawezi kutoka.
The officer said, according to the event made by the Baptist, the gender desk of the region shall take action because by doing so is discriminating the mother.
Wakawa wameshafika kwenye eneo la tukio na hatima yake tukaendelea kupata msaada, lakini ilionekana kwamba jeshi la polisi walifika mara ya kwanza kwamba hiyo kazi hawawezi wakaifanya kulingana na tabia za baba mwenye mji, ni muongeji kuliko maelezo.
One of the side of the husband of victimized mother, who is Baptist Paul Mfume, he rejected to withhold his wife inside by saying that the wife has had behavior of looking the house out while she is inside or when she is cooking. On this side, Police Inspector Zita, who was on the area, said beside Baptist Paul to reject the action, police withheld the suspicion for more investigation.
Niliwatuma askari kuja kufuatilia na kweli wakabaini ni kweli huyu mzee amewafungia familia yake wako ndani. Kwa hiyo kulikuwa na viongozi wa serikali za mtaa pale wakashauriana kuona namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ikabidi na mimi nije hapa kwa ajili ya kuona namna gani naweza tukaisaidia hii familia.